Shilingi gani kwa mkubwa? Kila. 250 je? Mjukuu wangu teremka. Kila duka unga 250. Unga uko ghali kabisa. Sasa mjukuu wangu, maisha yanazidi kuwa magumu. Kila siku unga upandishwa bei. Hata washindwa. Kazi yenyewe hizo, mishahara iko chini. Kitu. Usijali, utakula mjukuu wangu. Wacha nijaribu kitu. Oh, jamani. Halo? Naongea na ofisi ya Mkopa? Sawa kabisa. Nilikuwa mimi nina maoni kulingana na hali ya unga vile iko. Mimi naomba mtupatie unga wa D.LIGHT na omena wa D.LIGHT. Tutakuwa tukilipa kwa mwaka wa bandari moja shilingi 20 20 kila siku. Sasa hilo swala hilo ni lako wewe la senior officers wewe. Ni kuongea watupatie bandari lenye zipu. Yule ambaye atakuwa hataki kulipa shilingi 20 kwa siku, bandari linajifunga lenyewe. Mimi nitalipa mimi na hata wengine pia watakubali kulipa. Simu mimi nimemaliza, sina deni. Waambie. Sasa ni hutaki ama nini? Bandari moja kwa mwaka twalipa sisi shilingi 20. Tukimaliza kwa bandari lingine. Alafu watu wanaocheka, yaani unaongea alafu nacheka. Kwa hiyo mimi naongea ujinga mimi. Hilo si jambo la kuchekesha watu hilo. Kwa hivyo mimi naongea watu wanacheka tu wewe. Jeuri. Sawa, kwenda hata wewe pia.
Babu, mimi kataza.
Wazo, niambie mjukuu wangu wazo gani hilo?
Mchongo wa pesa.
Kabisa. Mchongo wa pesa mjukuu wangu.
Twende Zimbabwe babu.
Zimbabwe. Kuna kazi Zimbabwe.
Nakata vidole vyako kile kidole chako kimoja milioni 1.
Yaani vile mimi nimechoka, kisha unaambia mimi niende Zimbabwe nikakatwa vidole.
Wataka nini? Wataka unga?
Ndio mjukuu wangu kweli wewe?
Kwa mimi nina wapi?
Baki hivyo hivyo, huo mjukuu wangu wewe.
Ah, njoo.